Wiseman amekuwa mtu anatupea advice, akitusukuma mbele kimaisha. Wenye wako chini, Wiseman amejaribu yake yote kuwavuta juu. Walimu wengi tunakutananga na nyinyi ma late hours, mnaenda home very late. Kama mtakuwa pamoja, mfanye maandamano, serikali juu ya kwamba hatuna security. Viongozi wametuangusha kwa mambo ya security.
Mtu ametenda kitendo kama hii na kesho na bado nakutana na yeye, kweli kabisa, serikali mnataka namna gani?
Mimi nataka niombe DCI na asasi zote za usalama ya kwamba tafadhali muweze kutuhurumia na muweze kutuokoa kutokana na majangili hawa ambao wanatuumiza.
Na tukemee mauaji kama hayo katika jamii.
Tukipeleka watoto wetu shuleni wakuwe na akili, hawataweza kuua watu.
Hii story ya kutumwa na wanasiasa kupigana, hii story unachukua pesa kidogo kama shilingi 1,000 unakuja kwa mkutano kama hii kukuwa goon, kuheckle watu wengine. Hii story inafaa kuisha.
Sisi viongozi tunataka tulaani kitendo kama hicho. Wazazi wa hao watoto, wazazi wa hao vijana, ni nini mumeambia watoto wenu? Ni nini vizazi vya hao watoto vitakuwa siku za usoni? Because hiyo ni laana ambayo itashika mpaka vizazi vijavyo. Na nataka sheria ichukue mkondo. Hawa vijana hata wasiwahi rudi, kwa sababu hata sisi wanasiasa hatutamani mkono ya damu kama ya hao watupigie hata sisi kura.
Nataka tukemee na tuseme ya kwamba kitendo hicho hakitaweza tena kurudiwa, na tume enforce patrols ambayo tumesema katika sehemu hizi zote kwamba tuweze kuwa tayari kuripoti visa vyovyote. Chairman ya ukoo, you have got a play ya kuweza kuona ya kwamba amani iko katika sehemu hii.